Alafu wewe unakuja muda gani sasa? Mbona sikuelewi?
Wewe endelea kuburudika hapo, mimi nitakuja kwa ajili yako.
Nikwambie kitu,
Niambie.
ukiwa unakuja pitia dukani, nunua mafuta alafu uje nayo.
Haya poa.
Kwanza usichokijua wewe, siku hizi mchumba anatoka na gazeti. Na sasa basi, yani mchumba kamweka mikononi gazeti apurukuti kabisa. Kwa hiyo wewe kama unamtaka gazeti, nenda kwa kina mchumba.
Kwani wako muda mrefu kwenye mahusiano au?
Mimi nafikiri aliposikia tu kwamba wewe umeoa, huku nako nikasikia gazeti uko na mchumba.
Nadhani itakuwa miemko na hasira.
Wote tulizani hivyo hivyo. Lakini sasa mimi nilijua jamaa labda anapita tu. Umeona? Sasa nashangaa siku zinakwenda jamaa ndo kanasa kabisa.
Ila mapenzi hayana jaribio.
Ni kweli. Lakini sasa unajua mchumba sio yule kabisa ambaye kila mtu alikuwa anamsarandia yani. Yaani siku hizi dem kawa na mikato ya kiume, yani kiasi kwamba huwezi kwenda naye kokote. Yaani kama unaenda na sehemu mnaongozana mnaenda sehemu, ana watu wanaweza wakasema labda mnasagana.
Noma.
Amini nakwambia yani, yaani kwa mikato ya mchumba ya sasa hivi sio ya kike kabisa. Yaani hata gazeti mwenyewe mimi hata sijui yani anasisimka vipi yani. Yaani pale kama anataka apate hisia labda muwaze mwanamke mwingine, lakini kwa yule hapana. Hapana yani.
Bana, nitakutafuta baadaye. Wacha kwa sasa nimtafute gazeti kwanza.
Baridi.
Hebu nisikilize kwanza bwana gazeti. Hii hela ilibidi uniletee jana. Sasa habari unazoniletea nashindwa kukuelewa. Kwani leo pia ni mwanzo wa wiki.
Mimi nakuelewa tajiri, lakini mimi nilikuwa natembea nayo ili ikamilike ndo nikuletee. Sasa ukiichukua utakuwa kama umenitoa kwenye mfumo hivi.
Mbona mimi naona hapa kama kuna umalizaji wa mafuta pasipokuwa na sababu. Hii pesa ilibidi uikamilishe jana. Hebu niambie, kwani unataka kuniambia hii jana haikutimia?
Jana kuna changamoto kidogo zilijitokeza ndio maana.
Sawa. Sasa wewe cha kufanya, nenda katafute hiyo fedha nyingine ili uje utimize.
Sasa kwa nini usingenipa ili ikamilike ndo nikuletee?
Mbona nashindwa kukuelewa bwana? Kwani kuna tatizo gani ukienda afu kaniletea nyingine? Kuna changamoto yoyote?
Ah, sawa.
Haya.
Lula, nisubiri basi.
Niambie.
Unaenda wapi sasa hivi?
Nyumbani?
Mbona unaenda nyumbani mapema? Unamwahi mkeo. Haya mtoto mpya.
Wewe niache bwana, wazidi kunichanganya. Kwanza gazeti iko wapi?
Sijui alipo. Afu Lula, kwani unanifanyia hivyo?
Wewe kwa unatakaje?
Nataka kuongea na wewe leo fahamu.
Kwani jana hujatosheka?
Nilitosheka, lakini hamu ya kuwa na wewe inanirudia. Na kuwa na mimi sio mpaka tufanye kitu.
Wewe niache bwana, baadaye nitakutafuta.
Yaani mara hii umeshaenda kufanya mazoezi na umeenda sokoni tayari. Muda huu kweli mke wangu?
Sasa je, unaona shughuli ndogo ya kufanya mazoezi na kwenda sokoni?
Mbona mimi naona kama vile ukwenda kufanya mazoezi isipokuwa umeenda sokoni tu.
Mume wangu naomba uniache tu. Unajua vilima vya kula unavisikia.
Haya, mimi naenda shamba. Kuletea zawadi gani?
Tata zawadi gani ambayo hapa hakuna? Sasa mapapai na hapa penyewe hapo.
Ah, hebu acha ushamba mke wangu. Wenzako mabinti wa Dar es Salaam, mabwana zao hata wakienda jela wanawaambia warudi na zawadi. Na ikitokea siku yule mwanaume akatoka jela bila zawadi, basi wakirudi uraiani wanaachana.
Wao wanatumia mitandao na sisi tunatumia akili na ubongo. Wewe uone utofauti hapo ulipo.
Haya.
Yaani tajiri kashari mchongo wote. Sasa sijui itakuwaje yani.
Karibu tuongee bwana gazeti.
Eh bana, ndugu yangu shati hapa kuna jambo nishalivuruga kinoma noma.
Jambo gani tena?
Ah, kuna mademu wako pale baa kwa Kirumbi pale. Halafu mimi tajiri leo kaja kuchukua hesabu yake yote. Yaani mpaka ananidai.
Ah, sasa hapo changamoto nini?
Ah! Yaani mimi ndio niliodhamini kila kitu pale baa. Alafu wale mademu wanatumia tu pale.
Du, hilo kweli cheche ndugu. Sasa inakuwaje?
Yaani hapo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano uniazime, kama una pesa kidogo hapo uniazime. Au kama itakupendeza twenzetu pale baa, mimi nikakupe demu mmoja, afu mimi yule mwingine sasa nitajua namalizana naye vipi magetoni.
Hao mademu wanatoka wapi kwanza?
Ah, ni mkewe Rula na yule rafiki yake yule anaitwa Kinanda.
We bwana eh. Sasa mimi wangu hapo ni upi?
Ah, sasa wewe hapo itabidi nikupe Mtamu mke wake na Rula.
Ah, hilo sifanyi bwana. Huo ugomvi wa mawe unautafuta huo ndugu yangu. Wewe kama vipi hapo? Angalia namna ya kufanya, mtafute Makimba akukopeshe.
Sasa shida ya yule ndugu yangu waga anataka na zamana.
Ndio uchezeshe sasa hapo ili uone unaokoaje jahazi.
Haya poa.
Yaani huo ndio ukweli baba. Kimsingi mimi sihusiki kabisa na masuala ya kinyume dhidi ya mke wangu, na ndio maana tulikosana nilipomwambia tu na sijui yuko wapi.
Mimi nimekuelewa mwanangu, na leo nimepata somo kubwa sana, na najua kama upo kwenye majaribu, ila kama ufanyi hivyo vitendo, lakini kama unafanya basi wacha, kwa sababu madhara yake ni makubwa kuliko hiyo starehe
Yaani sijawahi hata siku moja, na inawezekana nimekosea aina ya mke niliyooa.
sana. Yaani bora ungenishauri mimi kabla wewe kufanya maamuzi, wewe na mama yako. Na hili nitalitengea muda ili nikutane na mama yako nimuulize, na maana yeye alikuwa hajui hili au anajua.
Sawa. Na Mtamu leo asiporudi.
Tutamtafuta asubuhi. Huyu ni mtu mzima, sio mtoto.
Huyu bwana yako mshamba tu kama shamba ingine.
Sasa cha kufanya hapa, wewe mimi nipeleke kule, alafu utajua mwenyewe.
Hapa hakuna kusindikizana. Hapa tunachukua boda, anakupeleka wewe na mimi ananipeleka getoni kwake. Sawa.
Wela boda unayo?
Sasa boda atalipa yeye, tukikutana huko huko getoni kwake.
Mbona leo kitaeleweka Mtamu? Yaani nataka niwaonyeshe vitu hawa shamba mpaka wajute kukaa huku. Waone wenzao Dar es Salaam wanafaidi.
Sasa je?
Haya, mwite boda.
We Chombo, Chombo,
Abe.
njoo hapa.
Kwani mbona upo kama nilivyokuzoea? Kuna shida umeigundua kwani?
Hakuna shida kubwa sana, ila kuna Makubwa nayaona mbele huko, hususani kwenye hiki kizazi chetu hiki tulichojaliwa.
Kivipi?
Naona ushawishi wa kuingiliwa kinyume na maumbile umekuwa kubwa sana, na sasa unatoka Dar es Salaam unaingia vijijini kwa nguvu kubwa mno.
Unamaanisha nini?
Leo nilipita pale kwa kina Shakibozi, nimeona kuna ubanda wa kuuza pombe na wanawake umefunguliwa, na nimejaribu kuuliza pale, nimeambiwa wale wasichana wote wanatoka Dar es Salaam.
He, mbona wana wiki na baadhi ya wenye ndoa washaanza kuweka vikao baada ya kuona ndoa zao zinavurugika.
Unajua mke wangu, sasa hivi miziki yote inahamasisha uzinzi na kinyume na maumbile, ukiachilia mbali mitandao, kwa sababu hata tafsida za mashairi ya mziki zinahamasisha nguvu ya mahasi tu, tofauti na hapo awali. Sasa nimefikiria, nimegundua kwamba inahitajika sasa hivi hospitali pia tuwe na kitengo cha kanga, yaani kanga ziwe kama dozi kuwasaidia hawa wanaoingiliwa kinyume na maumbile pindi watakapokuja kujifungua.
Mbona kazi mnayo?
Sawa basi, wewe nenda kapumzike, na atakaporudi mfungulie mlango.
Kwani wewe unaondoka?
Hapana, mimi nitakuwepo chumbani kwangu. Nataka nitafute muda mzuri ili niongee na mama yako.
Sawa.
Ehe. Hawa mademu wameenda wapi?
Wamechukuliwa na shati. Nilimpigia simu sababu wale mademu walikuwa wanataka boda.
Aya. Sasa wewe ni nani amekwambia uwaruhusu?
Si uliniambia wewe niwasikilize wanachotaka au umesahau?
Ndio mpaka wakitaka boda waitie?
Sasa kwa nini muuzi mteja bwana?
Ah, poa, haina noma. Ehe. Kwa hiyo unadaiwa shilingi ngapi?
83,500 pamoja na hela ya chips.
Eh, bwana. Ya, yaani watu wawili tu ndio wamekunywa na pesa ya kujengea kabisa.
Na wale vifaa bwana, alafu wanaonekana ni wazoefu kwenye pombe kali, wako vizuri. Kazi kwako kwenda kuzitoa pombe kali mwilini.
Sasa kivipi?
Kivipi? Unatakiwa ukamshone kama alivyokushona kwenye gharama. Hapo lazima umalize damu. Alafu yule mwingine si ni mke wa Lula yule aliyejifungua jana?
Ah, bwana, chukua hela yako kwanza, ushaniuzi sana leo. Ah.
We binti we,
Unasemaje baba mkwe?
haula, mbona unanifedhehesha hapa kwako eh? Yaani umetoka jana tu hospitali, hata kidonda hakijapona mwanangu, unakwenda kutulewea.
Muone kwanza sura yake. Hivi nyinyi watu wa vijijini una nini lakini? Ndio maana hamuendelei kwa sababu ya umbea na kuto kuenda na wakati. Sasa wewe kilikuwasha nini kwenda kumwambia Lula kwamba mimi naliwa nyonga? Haya sasa umesababisha mpaka tumekosana. Unategemea mimi nitafarijika na nini kama sio pombe? Kwani ulitumwa? Wakati madaktari kazi zao ni kutunza siri za wagonjwa.
Kwa hiyo ndio umeamua kuja kunishambulia.
Ndio. Kwani wewe ungekaa kimya kama daktari ungepasuka wapi?
Nimekuelewa mkweli, ila daktari kazi yake ni kutunza siri ya mgonjwa, sio kutunza ugonjwa wa mgonjwa.
Moyo kwanza. Yaani nimetokea kukuchukia wewe. Pala vile.
Oya gazeti, gazeti. Amna mtu ni? Oya gazeti. Ah, sasa huyu mtu hapa hayupo, kwa hiyo inakuwaje sasa?
Vipi hapa?
Ah, mchumba, mambo vipi?
Poa, nani namuuzia gazeti huyu demo?
Ah, hapana bwana, ni mimi ndo ambaye nina shida naye gazeti. Huyu bibie ndo demu wake gazeti yani huyu ndo mama mjengo hapa.
Kumbe.
Ndo maana yake.
Kwa hiyo ulikuwa unataka geto ili ukamdinye huyo demu.
Hapo sasa umeelewa yani. Hapo umeelewa.
Nenda naye kwako, hapa hakuna nafasi.
Kwa hiyo sasa na wewe tunafanyaje?
Pata maelekezo ya huyo demu. Mimi sina kitu hapa.
Poa.
Mambo mengine ukisema hadharani unajidhalilisha. Shauri yako.
Hivi unajua mimi sio mpenzi wa lugha zako kabisa. Alafu mbaya zaidi umemkosea mpaka mzee. Wewe ukoje lakini?
Hivyo hivyo hivyo. Sasa jamani, kama mtu mbea nisimwambie. Yeye mambo yangu mimi Na wewe yananusu nini?
Mambo yako wewe na nani?
Na wewe kwani kuna siku ulitaka mimi nikakataa? Chochote kinachotokea kwenye shamba lako wewe ndo mhusika.
Jiandae kesho nikurudishe kwenu.
Potelea mbali wewe. Na leo sivui nguo, nalala hivi hivi, sababu huna utakachoambiwa kwangu.
Mbona unashangaa shangaa nje? Tuingie ndani.
Ili iweje?
Nataka kuongea na wewe chumbani.
Mimi sitaki bwana. Alafu kama vipi hapo ungeondoka tu sababu mimi nina ugeni wangu hapa.
Ugeni gani? Kama ni shati amekuja hapa na demu wake, mimi nimewatimua.
Ah, ushaharibu. Sasa unapata wapi ujasiri wa kumtimua mtu? Wewe mbona unapenda sana kunivaa mimi? Yaani wewe ndio ulikuwa inastahili utimke hapa. Ah,
Mbona sikuelewi gazeti?
mimi sikutaki bwana. Kwa hiyo acha kuning'ang'ania ng'ang'ania. Sasa kwa taarifa yako ule demu nililetewa mimi hapa. Ah.
Ah, kumbe.
Dunia yo, asa dunia eh, dunia oh, Dunia utamu kunoga. Dunia yo, asa dunia eh, dunia oh, Dunia utamu kunoga. Asa dunia oh, dunia eh, Dunia utamu kunoga.